Translation. Umeelewa eh? Hivi kuna tofauti gani ya expenditure na buy? I'm going to buy this phone. I'm going to spend. Vitu viwili tofauti. I'm going to buy, I'm going to spend. Umeelewa eh? Sasa mashabiki wasioenda shule ndio wanakuwa wanaumia na swala hili. Mimi nimesikiliza ile speech, angalia ile speech. Swali aliloulizwa yule, how much you spend? Umeelewa eh? Ulitumia shilingi ngapi ambayo ni gharama kubwa katika maisha yako?
Sio ulinunua kwa kiasi gani?
Kwa sababu sio ulinunua. Sawa eh? Imetumika pale spending. Spending mtu anaweza akachukua mwanamke wake, umeelewa eh? Akaenda naye akatumia, akaenda zake Coco Beach, akaenda wapi, akaenda kwenye mahoteli makubwa. Sawa eh? He going to spend with her. But when I'm going to buy, kama unaenda kubuy mwanamke, I'm going to buy. Umeelewa? Naenda zangu Ohio pale, Ohio, naenda kununua mwanamke na gharama zao zimeandikwa. Naingia pale na Google nafanya nini kwa hapo anakuja. Gharama zao zinatoka, huyu dola 50, wa Kisomali dola 20. Pale I'm going to buy. Lakini ninapokuwa na mwanamke wangu natoka naenda naye kuspend, yani vitu viwili tofauti. Kwa hiyo yule aliulizwa, yani gharama kubwa uliotumia katika maisha yako, katika spending on your life ni ipi? Ndio Mo akasema. Sawa eh? Akaitaja Simba, nimetumia a lot of money katika kuihudumia Simba. Umeelewa? Na kweli ametumia hela nyingi. Yaani ndani ya hii misimu mitano wakati anaibrand Simba sasa kutoka kwenye underdog kuelekea katika ugiant. A lot of money katumia mpaka juzi basi katumia bilioni 4 kwenye usajili. Umeelewa? Sasa wewe mimi nikuulize swali. Hivi kitu chako ulichokinunua kinaweza kikafanya uchaguzi? Timu ya kwako, washa kusikia Azam wamefanya uchaguzi wa viongozi. Azam Bakhresa anaamua. Sawa, fulani akae kwenye administration fulani, fulani awe CEO, fulani awe hivi, fulani awe hivi. Ile ndio timu yake sasa. Lakini sasa Mo kainunua Simba, Simba si ya kwake yeye. Kwa nini tumefanya uchaguzi mwaka jana? Kwa nini turekebishe katiba? Timu si ya Mo. Si angeamua bwana, jamani, timu yangu mimi katiba yake nataka kuwa 1 2 3. Kwa nini waitwa wanachama warekebishe katiba yao ili kuelekea kwenye mchakato? Kwa nini Mo huyu huyu atoke aiambie serikali mmenichelewesha? Mnachelewesha nini? Mnachelewesha uwekezaji. Si Mo alilalamika au wewe uko wapi? Sasa timu ya kwako hapo kulalamika. Mo huyu huyu alikuja tena alilalamikia serikali. Serikali ndio ikapelekea wakaweka vipengele ambavyo virekebishwe kwenye katiba ili mchakato wa Simba ukamilike, ili Mo apate kufanya nini? Apate kuwekeza rasmi. Tumeingia juzi tarehe 21 hapa kwenye nini? Kwenye mkutano mkuu. Tukaenda tukarekebisha katiba. Sasa wewe timu ya mtu kwani unaenda ukarekebisha katiba yake? Hivi mtu anaweza akakupangia masharti ya nyumba, kwani nyumba kwangu mimi na familia yangu, mzazi mwingine aje aanze kunipangia masharti, wewe bwana uishi hivi, uishi hivi, uishi na mkeo hivi na watoto wako hivi.
Anaamua mwenyewe.
Umenielewa? Mo huyu huyu alilalamika amenyimwa tiketi na viongozi wa Simba. Hivi timu ya kwako kweli unaweza ukanyimwa tiketi? Yusufu ule mtoto wa Bakhresa au Omari na yule Abubakari au Bakhresa mwenyewe hataki kwenda kuiangalia Azam, anaweza akasema akaomba tiketi kwa viongozi. Amuombe ule Tiboroa tiketi au amuombe Zakazakazi sio tiketi. Hizi ni propaganda kwa sababu kuelekea kwenye mechi watu wanataka kuitoa Simba ili Simba isifuzwe. Lakini sasa wamekutana na viongozi wa Simba ni watu ambao ni nini? Well understood. Yaani Simba ina mambo manne ambayo inaifanya Simba iwe bora. Simba kwanza ina utawala bora, viongozi wa Simba wanajielewa. Umeelewa eh? Simba ina kikosi bora. Simba ina benchi la ufundi bora na Simba ina mashabiki bora, yani kama sisi. First of all, we know how to talk. Umeelewa eh? About Tanzanian football, about East African football, about African football. Not only that but also even what? European football. We know how to talk about it.
Kisha tumalizie na haya machache. Tuanze na lile ambalo mashabiki wenu wa Simba, mmoja ni maarufu sana anaitwa Mchome, alisema yeye kwanza alisema mawili, jua leo nilimchekea kwenu, mmepata kibonde, mmejipigia, mnajiona mko sawa, kumbe hamko sawa. Lakini pia kabla ya mechi alisema ni heri wachezaji wa Yanga wangevaa jezi za Simba wakacheza wakaiwakilisha taifa kuliko nyinyi. Mchome unamwambiaje sasa kuhusu hili?
Kwanza katika maisha mpira wa Afrika, sawa, na kukua kwa vilabu. Sawa, vilabu vimekuwa sio kama Waarabu wanashuka. Sawa, isipokuwa kuna mambo mawili. Yaani first of all kwamba kwanza ujio wa Motsepe. Unajua ujio wa Motsepe. Sawa eh? Motsepe ni mtu aliyenyoka. Wa South Africa wengi wamenyoka. Yaani kwenye utawala wake yule jamaa. Na ukitaka kujua yule jamaa amenyoka, yule anachotaka kila mtu ashinde kwa nguvu zake. Muangalie Motsepe, timu yake si Mamelodi. Lakini angalia Mamelodi msimu wa mwaka jana robo finali.
Walipocheza na Wydad Casablanca, Mamelodi walipewa kadi nyekundu wachezaji wawili wakiwa ndani ya nini ya uwanja wa Mohamed wa tano. Yaani yule ana hiyo, yaani anachoangalia yeye ni straight path. Sawa? Sio upite kwenye njia zenye kona kona. You must pass in straight ways of football. How you play, how you win. Ndio Motsepe anachokitaka. Sasa Mwarabu mara nyingi alikuwa anacheza sana mpira, mpira mwingi alikuwa anacheza nje ya uwanja. Ndio kazi ya Mwarabu. Mwarabu anakuja nyumbani kwako anaitafuta sare au utamfunga goli moja au mbili, umeelewa eh? 2-1 au 3-2, ukienda nyumbani kwake anakutandika za kutosha. Kwa kivyovyote ile, iwe mpira, iwe marefa, iwe ushirikina, vyovyote vile anafanya kwa kutumia pesa. Wenzetu wana pesa. Ndio alichokuwa anatuini Mwarabu. Umeelewa eh? Kuna mwaka hapa wale Elishando walikuja hapa walicheza na Simba. Simba alishinda goli 3-0. Lakini alienda kule Simba alifanywa madhira, mamoto aliweshwa uwanjani, wanajeshi wako uwanjani. Mwisho wa siku Simba naye akaja akapoteza goli ngapi? Goli 3. Lakini vitu kama vile huwezi ukaviona kwa sasa kwenye uongozi wa Motsepe. Umeelewa eh? Motsepe yuko straight on. Ndio maana unaona Waarabu kuanzia kwenye ngazi ya kimataifa. Robo finali ya AFCON Mwarabu hamna. Umeelewa? Kwa hiyo kuanzia kwenye AFCON na huku ilikuwa chupu chupu, hata huyo experience naye asiende, hajawahi kushika nafasi ya pili experience. Misimu 6 mfululizo. Lakini sasa hivi ameshika nafasi ya ngapi? Ya pili, amefuzu mechi ya mwisho. National ndo ameshika nafasi ya kwanza msimu. Lakini kikubwa ni ujio wa nani? Wa Motsepe. Motsepe amekuja na mambo mawili. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichosababisha Waarabu waonekane wamepotea ni ujio wa Motsepe, kwa sababu Motsepe ameuweka mpira wa Afrika kwenye haki. Kila mtu anatakiwa acheze mpira ndio apate nini? Matokeo. Alafu kingine kwamba hivi vilabu sasa hivi vingi vya Afrika vilikuwa vipo kwenye uwekezaji. Waarabu wameanza kuwekeza kitambo. Waarabu wamejua utamu wa mashindano ya klabu bingwa kitambo, mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo waliwekeza kwenye mpira. Lakini na sasa kwa sisi tunawekeza kwenye nini? Kwenye mpira. Wewe angalia.